J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Leo ni Novemba 24, 2024. Karibu kwenye Sports Info, update za kisoka ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa. Na kama bado huja subscribe YouTube channel yetu, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook, TikTok. Jina letu ni moja tu, ni JR Mtita TV. Sasa nataka nikufahamishe takwimu. Je, wajua kwamba Djigui Diarra amemzidi Onana katika mechi ambazo amecheza kufuzu kuwania AFCON 2025 pale nchini Morocco? Kama ulikuwa ufahamu, fahamu kwamba kama mechi za kuwania kucheza fainali za mataifa Afrika AFCON 2025 zingekuwa na tuzo ya kipa bora, basi nafasi kubwa ingetua kwa Djigui Diarra baada ya kufanya balaa akimfunika hata Andre Onana wa Manchester United. Diarra ambaye ni kipa namba 1 wa Yanga na timu ya taifa ya Mali, kwenye mechi 6 ambazo alizoongoza Mali kufuzu AFCON 2025 amemaliza na clean sheet 5 akiwa kinara, akiruhusu bao dhidi ya Msumbiji, mchezo ambao sare ya bao 1-1 nyumbani kwao pale Mali. Mali ilimaliza kinara kundi I ikishinda mechi 4 na sare 2, huku ikiwa haijapoteza mechi yoyote na imeruhusu bao moja tu pekee. Nyuma ya Diarra yupo kipa anaitwa Dimitri Betaoud anayekipiga Montpellier ya Ufaransa na alicheza mechi 5 na kupata clean sheet 4 akifanya DRC Congo kumaliza kinara kwenye kundi H wakikusanya jumla ya pointi 12 huku akiruhusu bao moja dhidi ya Guinea, huku mechi ya mwisho waliofungwa 2-1 na Ethiopia akidaka Lionel Mpasi Nzau. Makipa wengine wenye clean sheet 4 ni Onana wa Cameroon, Mohamed El Shanawi wa Misri na Adilson Neblu wa Angola. Onana aliisaidia Cameroon kumaliza kinara kwenye kundi J akikusanya pointi 14 akiruhusu mabao mawili kwenye mechi 6 alizocheza. Mohamed El Shanawi anayechezea Al Ahly alisaidia Misri kumaliza kinara kwenye kundi C akivuna jumla ya pointi 14 sawa na Adilson Neblu wa Sportivo 1 de Agosto akilisaidia taifa lake kumaliza kinara kwenye kundi F nao akikusanya pointi 14. Hizo ndio baadhi ya takwimu kwenye mechi ambazo za kuwania kufuzu AFCON 2025 pale nchini Morocco. Kwa upande wa magolikipa, kinara akiwa Djigui Diarra, na kama ingekuwa kipa bora barani Afrika anachukuliwa kutokana na kuisaidia timu yake ya taifa, basi uwezekano mkubwa kwenye tuzo hiyo angechukua Djigui Diarra, golikipa wa Mali, lakini pia akichezea Young Africans kwa mafanikio katika misimu kadhaa. Maoni yako kwa Diarra ni yapi, vile ambavyo anazisaidia timu zake Young Africans na timu ya taifa ya Mali? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa, push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.